Hello, habari. Nitaelezea ni namna gani ambavyo unaweza kutengeneza distribution list au contact group kwenye Microsoft Outlook kutoka kwenye email addresses ambazo zipo kwenye file la Excel. Naomba unifuatilie. Kitu cha kwanza nafungua Microsoft Outlook. Alafu nakuja sehemu ambayo imeandikwa people kama ambavyo inaonekana kasa yangu, na kliki kwenye people. Nikisha kliki kwenye people nakuja home, then na click new contact group. Baada ya hapo naandika jina la distribution list yangu au contact group, kwa mfano Kasulu Cluster. Baada hapo nakuja ku add members kwenye contact group yangu. Nakuja add members na click hapo kwenye new email contact. Then naenda kwenye faili langu la Excel ambalo lipo kwenye desktop na click, nachagua jina, nimecopy kwa kutumia Control C, then na paste hapo kwenye display name kwa Control V. Narudi tena nachukua email address Control C, then na paste kwa Control V. Okay. Tayari nimesha add contact ya kwanza. Nakuja tena kwenye add members kwenye hii drop down menu, new email contact, nakuja nachukua ya pili, jina la pili, Control C na paste kwa Control V, then natumia tab key kwenda kwenye field ya email address. Narudi tena kwenye faili langu la Excel, Control C, Control V kwa ajili ya kupaste. Okay. Tayari nimesha add contact ya pili. Lakini kama una contact kwa mfano 200 itakuchukua muda mrefu sana. Kwa kesi yangu na contacts 50, hivyo inabidi nitumie njia nyingine ambayo ni rahisi. Kwa hiyo nita delete hizi ili kwamba niweze kuingiza contacts zote kwa wakati mmoja. Nime select then na press delete key kwenye keyboard. Na kuja kwenye add members kama ambavyo nilikuwa nafanya, badala ya kwenda kwenye new email contact nita click from address book. Baada ya hapo nakuja kwenye faili langu la Excel na select hizi contacts zote. Kwa hiyo na select items chache za kwanza, then na press shift control pamoja na down arrow kutoka kwenye keyboard yangu. Kucopy, shortcut ya kucopy ni Control C. Narudi tena kwenye Outlook. Sasa nitapaste hapa sehemu ambayo imeandikwa members kwenye ile eneo la wazi na click kwanza, then na paste kwa kutumia Control V. Unaona contacts zote zimeingia, then na click OK. Unaona contacts zote 50 zimeingia. Baada ya hapo nakuja na click save and close, save and close. Tayari kwa tayari nimesha create contact group yangu. Nikitaka kutuma email nakuja sasa hapa kwenye hii sehemu, unaona nipo highlight imeonyesha mail, then na click, narudi kwenye email, sehemu ya kutumia email. Napotaka ku create new email, shortcut ni Control N, new email, then nakuja sasa naandika Kasulu Cluster, Kasulu Cluster. Unaona tayari imesha pop up. Baada hapo nitaandika subject ya email yangu, labda overdue letters. Baada hapo naandika email.
Kwa hiyo ukitaka uone kama contacts zote zimeingia, na kuja hapa kwenye hii plus sign nyuma ya Kasulu cluster, then na collapse. Unaona tayari contacts zote zimeingia zote 50. Kwa hiyo nikituma email manake itaenda kwa watu hawa 50. Kwa mfano labda hauna majina, una email addresses peke yake, bado unaweza ukatengeneza distribution list yako au contact group. Ngoja tu delete. Assume kwamba tuna email addresses peke yake, kwa nita select zote, shift control down arrow, then nimecopy kwa kubonyeza control C, narudi tena hapa kwenye email, alafu naenda kwenye hii sehemu ambayo imeandikwa people, nakuja home, new contact group, then naandika Kigoma cluster, alafu nakuja hapa kwenye add members, nakuja kwenye from address book, then nakuja hapa shortcut ya kupaste kile ambacho nimecopy kwenye faili langu la Excel ni control V na click OK. Kwa hiyo kwenye name hapa itaandika email address pamoja na email, itarudia tena kuandika email address kwa sababu hakuna majina. Kwa hiyo baada hapo naenda kwenye save and close. Nikija kwenye email nataka kutuma email mpya, control N, alafu naandika Kigoma cluster. Unaona tayari imesha pop up. Nikicollapse zile contacts zote zinaonekana. Kwa hiyo naweza nikaandika email yangu hapa. Kwa hiyo kwa kifupi hivyo ndivyo namna ambayo unaweza ukatengeneza contact group au distribution list kwenye Outlook. Asante sana kwa kunifuatilia, naamini ya kwamba umefurahia na umeelewa ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza distribution list kwenye Microsoft Outlook. Mungu akubariki.